Wacha kukaa bias, Mr. Speaker.
Umesema miezi 18.
Wacha kukaa bias. Nimesema si mwezi 10, nimesema mwezi 8.
Umesema miezi 18.
Mr. Speaker,
Wacha niongee basi.
Songa songa.
Wacha nimalize time yangu.
Mr. Speaker, allow me to say this.
Sisi tunakusikiza.
Wacha nimalize time yangu.
Mr. Speaker, Mr.
Mr. Speaker, let me talk.
Speaker,
Order, order.
don't be stupid.
Wewe.
Protect me from those goons, man. Hey, protect me from those goons.
Ongea bwana.
Kuna kelele ingine hapa. Kuna kelele hapa.
Wewe tulia, songa songa. Songa songa. Tulia.
Mr. Speaker, hao watu kama wako na plan wataki niongee.
Bwana, kuna mtu ametumia hapa abusive language.
Waseme tu.
Ni nani?
Apologize. There is no
Kuna mtu ametumia hapa abusive language. Ni nani huyo?
Mimi nimesahau jina.
Ni nani huyo ametumia abusive language hapa? Eh?
Jina ifai kuita
Ni nani?
Wewe mbona unaongea?
Who is your goon here? Who is your goon here?
Nani huyo ameongea hapo?
Kuita members goon.
Songa songa.
Mr. Speaker, sema. Leo lazima
Ndio kila siku shika mic hatutakuwa na
Haya, order, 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 order.
Mr. Speaker, watu utakangi niongee.
wewe ndio unaleta Songa songa, tulia, tulia.
Mbona watu wananiitanga tu wewe unanyamaza tu?
Mimi nimekuambia deal na mimi hutaki. Tulia pale.
Na mbona huwezi ongea na hao watu, Mr.
Nimekuambia deal na mimi hutaki.
Speaker?
Tulia pale.
Kwa basi unipe tu hata hao watu basi unipe tu basi
Ah, tulia. Tulia.
Let him apologize first.
Siwezi apologize bwana. Unipe basi ni nini end?
Haya, haya, haya,
Nimalize. I cannot apologize.
You can.
Order, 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 order.
I cannot.
Order.
Haya, wacha mimi
I
You won't escape.
ni
You won't escape.
cannot suspend hata 1 year.
sawa, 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 sawa.
Bwana songa songa.
Wacha mimi niingie kwa mada direct.
Mtu anaongea nini wana.
Mimi ningependa kusema ya kwamba
Wivu ndio watu wako nao. Sawa, asante sana Mr. Speaker. As usual, I'm Kennedy Songa Songa. Nasema hivi Mr. Speaker, maneno ni mingi sana. Nitamaliza na ya Kalonzo nikisaa Kanyaga na Ruto. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, mahali Kenya imefika saa hii, usiogope, na kama unaogopa enda na huyo watu wenu huko. Mimi nasema hivi Mr. Speaker, hata saa hii najua hapa we have teachers. Kuna mtoto kweli, kusema tu kweli, watu wametoka class 7, next year anafaa ingie class 8, na unapata kama mwalimu ako na plan na huyo mtoto atavuruta mili kwe juu, na huyo mtoto ndio unasikia umemfanyia transfer,
Akia ng'ama ene an ene mana mako.
na unaleta ule mtu anakuwa tu namba last. Huu namba last utafanya naye nini?
Hat ni nowacho no hat ni duoko to jamani nogo ng'ane Gaucho.
Tumia akili. Hakuna vile unaweza ingia kwa serikali, ukiingia kitu ya kwanza unatoa ule MP alikuwa anafanya development, alafu unaleta si Atandi.
Koro na hat ne wane to kata ng'ano go boss nadok duoko.
Kwani Atandi bwana pale inataka mtu anafanya kitu. Mr. Speaker, wacha tupee Atandi time, wameingia mna mlango ya nyuma na Mungu alalangi. Kitu ya mtu ukichukua kitu si yako, ndugu zangu, ukulangi ukulangi, watu wanalia na jina yako wako wengi, wewe utachukua pesa na ukule, na sikudanganyi. Chukueni huyu Alego Usonga, after 3 years endeni Kiharu, bado utarudi ka useme Kiharu bado ni pale pale. Mimi najua mtu kama Ndindi Nyoro hata tolewe pale. Ndindi Nyoro kama ni mbaya ni namba 3, ni namba 3. Kama out of 200 and something MPs, hata ndiye alikuwa namba 100. Na hii namba 100 unatoa namba 2, una replace namba 100. Mbona kuchukua hata Mark Nyamita alikuwa namba 11. Bo mimi najua Babu Owino hataki mambo ya kudandia kitu ya mtu, angechukua juu yeye ndiye alikuwa namba 1. Juu at least utoe namba 2 uweke namba 1. Na hiyo ni transfer ina gani? Transfer ina gani? Unachukua namba 1 unafukuza, unachukua namba 150 unaleta hapa. Alafu sasa unasema hadi nataka development. Development gani? Development gani unataka? Alafu sasa hii tukisema Ruto ataenda nyumbani, mandugu zangu, mimi najua Ruto anaenda. Najua watu vile wanakasirika. Kukasirika, Na sisi tulibarikiwa na mdomo. Watu wa kutoka Lake hapa, mandugu zangu, sisi tuko na mdomo. Kitu kidogo hivi tunaweza sema ati kwa kweli. Hapa tu ndiye tulisema baba ataanguka EU. Karibu wameleta mpaka maombi hapa. Na walikuwa wanataka kutugonga. Maombi ilifika, alianguka ama kuanguka? Alianguka. Nikimalizia bado.
Songa
Sisi tunakaa kama Thomas. Tunakaa kama Thomas.
Swali
Huyu disciple wa Yesu Kristo.
Nani ako na swali?
Thomas, sawa.
swali hapa.
Swali?
Wacha kuja na swali yake.
Unauliza swali na naongea vitu hakuna.
Uliza swali.
Kwa mambo ya president ama Raila, jana Salasya alisema, jana Salasya alisema ati Babu Owino ni mole wa Ruto kwa hii serikali.
Kuja kuja. Salasya sasa nani? Sauti.
Juu yeye alitolewa kwa komiti ya sijui health, lakini Babu Owino hakuguza. Unaweza sema nini kwa hiyo?
Salasya alikuwa kwa committee ya agriculture.
Agriculture.
Akapelekwa kwa aenda pige huko.
Kwa catering ya supu.
Aenda pige chapati.
Sasa amesema
Mr.
Inform member ya kwamba mwenye amewekwa kwa ile nafasi ya nani
Speaker, ya Ndindi Nyoro.
Ya yes.
Ndindi Nyoro ni mtu mwenye amefanya
accounting.
Let me tell you one thing.
Babu Owino
Ah, unajua songa songa.
Sasa we nyamaza tu, nyamaza tu. Mimi nasema hivi. Kwani Luoland wale ma-MPs hapa Kenya, kwani Atandi ndiye amesoma accounting peke yake? Hiyo ni swali lakini natuuliza hapa.
hesabu.
Ati amesoma tu accounting. Kama ni hivyo, John Mbadi alikuwa na bweka bweka hapa kama ako nje. Alipewa nafasi ya kukuwa Minister of Finance. Hapo wajamaliza hata one year, 1.3 imepotea. Mtu ako hapa anasema hiyo ndi.
Ajue hesabu.
Mimi nasema hivi, kuna mtu just go to
Songa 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 songa. Songa songa.
bwana, wacheni feelings.
Songa songa. Tunataka fact. One ni 1 point what?
Nasema hivi, 1.3 trillion ilipotea kwa treasury period vile aliingia within 18 months.
What? Ilipotea period gani? Period gani?
Kwani hao mtu anajua nini ni ukweli?
Mbadi amekaa miezi ngapi hapo?
Mwezi 8 Mbadi mwezi 8 vile 8 months, I'm sorry, 8 months, I'm sorry.
Mbadi. Na wewe umesema 18 months. So
Kiswahili si mdomo chetu.
Mimi namwambia watu kweli, Mr.
oya, ndugu yangu, kukue wewe nani?
Speaker, Mr. Speaker, wacheni feelings, tuseme tu kweli.
Asi feelings. Watu wanakuinform.
Wewe uko na feeling.
Wewe uko na feelings.
Ndiye nasema hivi,
Wewe uko na feelings. Usiuzie feelings yako.
sawa, nasema hivi Mr. Speaker, najua always wewe uko pande ile, na kama wewe unipee time, unipee tu time.
Wewe. Wewe sikia, songa songa, order. Order, order, songa songa. Hautakuja kupanga hapa ndani mwenye yako.
Nimesema 8 months, 8 months,
Order, order. Songa songa. Wewe sasa ndio unakuja na feelings.
si feelings.
Na si unyamaze.
Hapa tuko ndani ya bunge. Tuko ndani ya bunge. Songa songa, tulia.
Mwambie apatiane namba.
Tulia.
Pesa atoke.
Mtu tuko hapa ku discuss kwa inform.
Oya, order, order.
Kuelimishana ndio tuko hapa.
Ndiye nasema
Hataki kujua uko upande fulani ama upande fulani.
sasa ndiye nasema Mr.
Mtu akikuelimisha, tulia, mtu akuelimishe.
Speaker,
Kama anadanganya, kuja na fact yako ya kusema ni ukweli.
ndiye nasema within saa hii wale watu waliingia kwa serikali akina Oparanya, akina Joe wako na how many months saa hii kwa siasa kwa waliingia vile Gen Z walitoka tu saa hii wako na, unaona
Usipange mtu uko saidi hii saidi hii. Waliingia mwezi gani? Mwezi gani?
Mwezi gani?
saa hii fanya hivi wa saa hii we
Kwa inform.
Yeah.
Ken, nothing you know about hesabu, I'm telling you.
How many months?
Saa hii hao watu
Wewe unajua hesabu
Eh,
wako na 8 months. Saa hii wako na mwezi kama 9. Saa hii wamebaki na mwezi ngapi? Wamebaki na mwezi 2, wanamaliza 1 year kwa kiti yao.
Iriambo bwana.
Mwezi 2. Saa hii wamefika ya 9.
8 plus 2 songa songa ni 10.
Mimi namwambia watu kwani
Hii mwaka yako tunaenda
So endelea na nini yako, endelea na nini yako.
Mr. Speaker, nikuulize.
Endelea kuongea na nini yako.
Gen Z waliingia kwa parliament mwaka nini?
Songa songa, where did you read?
Mwezi gani? July next year, last year.
Next year.
Alafu after that walikaa how many months, then
Year.
Pia songa songa pressure nyinyi.
nani? Ruto akafukuza wale wengine ndiye akachukua kina John
Ibo togi pressure.
Haya, soma namba sasa.
Mbadi. 2 months.
Pressure.
Alafu piga hesabu sasa wako na how many months kwa kiti?
8.
Eh?
Sini sita.
Wacha feelings bwana. Mimi nataka si 6 months.
Sini sita, sini 6 months.
6.
Si 6 months. I'm telling you the truth, si 6 months.
Nini ngapi? Songa songa.
Nasema hivi Mr. Speaker.
Umeambiwa ni Julai.
Wacha nimalizia.
Twende pole pole.
So long as pesa ilipotea.
Tupige hesabu pole pole.
Now
Umesema Ken ajue hesabu.
Yes.
Tupige na wewe hesabu pole pole.
Eh.
Pika time.
Si walifanya Julai.
hakuna noma, wewe kuja basi uongee bwana.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Wewe hujui kuongea na
Ah,
feelings.
acha feelings na watu.
Wakuje basi waongee.
Wewe songa songa, acha feelings na watu.
Wakuje basi waongee.
Ah, acha feelings na watu wengine.
Protect me basi.
Sema wewe achana na feelings nao.
Ah, protect me.
Deal na mimi, deal na mimi.
Eh.
Yes. Wewe tulia. So, Julie, wewe order, order.
Si TikTok, TikTok.
Wewe order.
Hata Kuja basi ongee, ndio hii. Ndio hii, kuja basi ongee.
Songa songa nini baya na wewe?
Hakuna bwana.
Ah, leta wewe.
Just
Ah. Oh, songa songa. Kuna kitu umekuja nayo. No, oda, umekuja na karakta ingine.
Order, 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 order.
Umekuja hapa na karakta.
Oya wewe.
Oda, oda, oda.
Kuna jamaa hapa anapiga kelele sana.
Oda, tulia. Umekuja oda.
Ndakunyandua.
Umekuja na karakta ingine hapa ya kuleta fracas ndani ya Ni kuleta fracas.
si kuleta fracas. Mr. Speaker, kazi yako ni kuprotect.
Hapana. Ah, mimi na kuprotect bado unaargue na mtu mwingine huko nje.
Huwezi protect.
Na hawa ndio wanaongea mbaya.
Ah, wewe tulia, angalia huyu.
Sawa.
Wewe unatulia, unaangalia huyu.
Wewe Ken, wewe.
Yes. So tulia hapa. Oh.
Achieve target gani?
Suwache achieve.
Kuja basi uongee. Sasa anaongea nini?
Wewe, wewe achana huyu.
Mbona basi
Wewe wacha speaker tena kuprotect.
Tulia hapa. Mimi ndio nakuprotect.
mimi
Sawa, songa songa.
Deal na mimi.
Wewe wacha speaker.
basi na yeye basi sawa, nimetulia.
So tulia. Songa songa, tulia.
Speaker, protect Songa Songa.
Nani? Sawa.
Ndio.
Wewe tuambie ya kwamba sitaki mimi niongee.
Yeah,
Tuambie ya kwanza Gen Z walienda maandamano mwezi gani?
Gen Z waliingia parliament tarehe 25 mwezi wa 6 2024.
Mwezi wa 6 2024.
Yes.
Ikakaa miezi ngapi?
Miezi 2.
Ndio serikali mpya watu wengine wakawa
Ndio wakatoa cabinet.
Wakaongezwa kwa serikali.
Mudavadi akabaki kuwa cabinet secretary peke yake, hao wengine wakaingia 2 months later.
2 months later, mwezi wa 6, so which means waliingia mwezi gani?
Waliingia mwezi wa 9 ikianza.
Mwezi wa 9 ikianza. So kutoka mwezi wa 9 mpaka saa hii ni miezi ngapi?
2 na nusu.
Miezi 6.
Mwezi sasa hiyo ni hesabu kidogo.
So songa songa, tulia.
Sasa kati ya hii
So tulia. Tulia.
sasa kwa hiyo calculation ndio tunaletea.
So wewe umesema order.
Ah, Mr. Speaker. Wacha kukaa bias, Mr. Speaker.
Umesema miezi 18.
Wacha kukaa nimesema si mwezi 10, nimesema mwezi 8.
Umesema miezi 18.
Mr. Speaker.
Nyang'anya yeye mic.
Mr. Speaker.
Wacha niongee basi.
Songa songa.
Wacha nimalize time yangu.
Mr. Speaker, allow me to say this.
Sisi tunakusikiza.
Wacha nimalize time yangu.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker, let me talk.
Mr. Speaker.
Order, order.
Don't
Wewe.
Protect me from those goons, man. Hey, protect me from those goons.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr.
Ongea bwana.
Speaker, kuna kelele ingine hapa. Kuna kelele hapa.
Wewe tulia, songa songa. Songa songa. Tulia.
Mr. Speaker, hao watu kama wako na plan wataki niongee.
Bwana, kuna mtu ametumia hapa abusive language.
Waseme tu.
Ni nani?
Unataka kuongea bwana.
Kuna mtu ametumia hapa abusive language. Nani huyo?
Mimi nimesauza jina kama wataki niongee.
Ni nani huyo ametumia abusive language hapa? Eh? Ni nani?
Wewe mbona unakuwa nani? Mbona ongee?
Nani huyo ameongea hapo? Songa songa.
Mr. Speaker, sema. Ah, leo lazima
Ndio kila siku ukishika mic hatutakuwa na
Haya, order, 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 order.
Mr. Speaker, watu utakangi niongee.
wewe ndio unaleta Songa songa, tulia, tulia.
Mbona watu wananiitanga tu wewe unanyamaza?
Mimi nimekuambia deal na mimi hutaki. Tulia pale.
Na mbona huwezi ongea nao watu, Mr.
Nimekuambia deal na mimi hutaki.
Speaker?
Tulia pale.
Kwa basi unipe tu hata hao watu basi unipe basi
Ah, tulia. Tulia pale.
Ah, siwezi apologize bwana. Unipe basi ni nini yenu?
Haya,
Umaleta nini? I cannot apologize.
You can.
Order, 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 order.
I cannot.
Order.
haya, wacha mimi
I cannot suspend hata one year.
sawa, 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 sawa.
Bwana songa songa.
Wacha mimi niingie kwa mada direct.
Mtu anaongea nini na wana.
Mimi ningependa kusema ya kwamba
Wivu ndio watu wako nao.
.